Nitasema ndio, nitasema ndio, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndio, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndio, mimi nitasema, nitasema ndio, nitasema ndio,
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba neema yako Mungu ituwezeshe kupokea lile neno ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili ya mioyo yetu. Ninaomba neema yako ee Bwana iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, utupe masikio ya wanaofundishwa Bwana, na neno ile ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili ya kutusaidia, damu ya Yesu Kristo ikapate kulilinda ee Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho mahali hapa ee Bwana. Ninauzungusha ukuta wa moto katika kambi ambayo umetukusanya Mungu wetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lolote la adui halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Lolote la adui halitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Lolote la adui halitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu, furaha yako iwe pamoja na mioyo yetu tunapokwenda kusikiliza neno lako asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Naomba watoto wa shule wasogee hapa tunapoimba wimbo huu. Neema ya Mungu ni kuu mno. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono Baba nainua, oh Yesu. Kama walimu wapo wasogee, walimu kama wapo wasogee na wenyewe. Nakushukuru Baba, nakuinulia mikono yangu juu. Amen. Tunapoombea wanafunzi ni vizuri tukaombea na walimu. Naomba tusisahau jambo hili. Hakuna mwanafunzi kama hakuna mwalimu, na kama hakuna wanafunzi na walimu hawana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ni kwa ajili ya watoto, tutasimama na lile neno kwa sababu Mungu wetu anaangalia neno. Tutasoma ile Zaburi ya 119 mstari ule wa 132 na 133 kwa ajili ya watoto wetu. Mimi nimefundisha watoto wangu kukremu hili neno. Nimewafundisha kabisa kukremu. Wakati mwingine nilikuwa natumia mboko, siku nyingine natumia zawadi. Atakaye kremu nampa zawadi. Halafu baadaye nikaligeuza ndani yao kuwa maombi. Na hili neno nitafundisha mpaka wajukuu zangu kwa sababu najua Mungu atanipa. Wafundishe kukremu, alafu akishalikremu ligeuze ndani yao kuwa maombi. Linasema hivi. Nasoma katika jina la Bwana. Anasema, unigeukie unirehemu mimi kama iwahusuvyo walipendao jina lako. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Huo mstari wa 133. Uzielekeze hatua zangu za elimu, hatua zangu za kukua, hatua zangu za kufikia kile ambacho Mungu anataka niwe kiroho na kimwili. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Tungekaa na walimu tukawauliza, wangekwambia vitu watoto wanavyofanya. Kwa hiyo uovu usije ukamiliki hao watoto. Tutasimama na hili neno. Lakini kwa ajili ya walimu naomba tusimamie Isaya mlango ule wa 11 mstari wa 2. Isaya mlango ule wa 11 na mstari ule wa 2. Naomba kila mwalimu hili neno liwe ni la kwako, litakusaidia kwenye changamoto na litakuweka mahali pa tofauti. Isaya 11 mstari ule wa 2 nasema, Roho ya Bwana, tungesema Roho wa Bwana atakaa juu yake huyo mwalimu.
Roho ya hekima ya pili, roho ya ufahamu ya tatu, roho ya ushauri ya nne, roho ya uweza ya tano, roho ya maarifa ya sita, roho ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata yanayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikia kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Nataka tu anaposema Roho wa Bwana atakaa juu ya mwalimu, atamuongoza namna ya kusaidia wanafunzi. Roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana. Ukizishikilia hizi roho zikakumeza. Niliposema jana kwamba Roho wa Bwana anasema tukikaa ndani yake. Kwa hiyo achilia hizi roho zikumeze, uingie humo ndani, utashangaa hata kazi yako itakuwa ya baraka. Amen. Naomba tuinue mikono mliokuwa hapa mbele na nyie huko nyuma, tuanze kuomba kwa ile Zaburi ya 119. Tuombe hilo neno, uovu usije kamiliki hawa watoto. Tuna maaskofu, tuna wachungaji, tuna madaktari, tuna washonaji, tuna wajenzi, tuna mawaziri hapa. Uovu ukiwamiliki hawa watoto, ndoto zao zinakatika. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele yako asubuhi ya leo, e Bwana, na neno lako Zaburi ile ya 119 mstari ule wa 132 na ule mstari wa 133, ninakuomba asubuhi ya leo e Bwana, zielekeze hatua za hawa watoto kunako neno lako e Bwana. Elekeza fahamu zao e Bwana, elekeza hatua moja ya ukuaji wao, zielekeze kunako neno lako Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Uovu usije ukamiliki hawa watoto, maana uovu ukiwamiliki hawa watoto, ndoto zao zitakatika e Bwana, maono yao yatakatika e Bwana, shauri lako Mungu wetu litakatika. Ninaomba katika jina la Yesu uwasaidie hawa watoto mwaminifu. Liangalie hilo neno e Bwana, liangalie hilo neno e Bwana, kwa ajili ya hawa wanafunzi, si walioko mahali hapa tu, walioko katika mkoa wote wa Njombe na mikoa mingine ya Tanzania mpaka kule Zanzibar, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Tuombe kwa ajili ya walimu, Mungu awape zile roho saba zikae juu yao. Isaya 11 mstari wa 2, uwe halisi kwa walimu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunawainua walimu hawa mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninajua nakutana na changamoto nyingi, yamkini kuna mwalimu mkuu mahali hapa e Bwana, wanakutana na changamoto nyingi. Ninakuomba katika jina la Yesu, ile roho ya hekima, roho ya kumcha Bwana, roho ya maarifa, katika jina la Yesu, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya ufahamu, namna ya kusaidia watoto zikawe juu ya hawa walimu e Bwana, walimu wote wa mkoa wa Njombe na walimu wote wa nchi yetu ya Tanzania, kwa damu ya Yesu Kristo, wasaidie e Bwana, wasaidie e Bwana, wasaidie e Bwana, wasaidie e Bwana, kwa jina la Yesu. Wape hizi roho zitende kazi ndani mwao kwa damu ya Yesu, wafiche damuni mwako Yesu, walinde na kuwatunza Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tumpige Yesu makofi, alafu turudi. Turudi wapendwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tukae. Basi ninawasalimu watu wa Mungu katika jina la Yesu. Tumeanza jana jioni na neno ambalo tutatembea nalo wiki hii ambayo Mungu ametupa kwa neema yake. Neno ambalo ni la baraka. Tumepata maneno mengi ya Mungu sana, lakini naamini kwamba kuna mahali tena Mungu anataka atupeleke. Neno la Mungu wapendwa ni jipya kila itwapo leo. Haleluya. Nilikuwa na kichwa kinachosema kwamba kuna mahali upo, kuna mahali upo, kuna maeneo umekamatiwa hapo, na Mungu ana kiu ya kukutumia katika viwango vya kwake. Mungu anataka akutumie kwa namna tofauti kabisa. Na nikasema siongee kwa habari ya watu ambao hawajaokoka.
Usiseme kwamba sasa mimi nimeshaokoka kwa kunihusu. Hapana. Kuna mahali upo, au kwa kujua au kwa kutokujua, lakini Mungu anatamani utoke hapo. Kuna mambo makubwa sana anatamani kuyafanya. Una mambo makubwa sana ya kiuchumi, mambo makubwa sana kibiashara, mambo makubwa sana. Ndoto zako ni kubwa mno mno kabisa. Kule Dar es Salaam semina na Mwalimu Mwakasege imeisha jana. Dada mmoja, mimi nimeenda mpaka siku ya Ijumaa, Jumamosi nikasafiri kuja huku. Dada mmoja akapewa kuimba, kabla hajaimba akasalimia akasema, mimi ni rais mtarajiwa wa Tanzania, anaishi Nairobi. Akasema mimi ni rais mtarajiwa wa Tanzania. Ana ndoto za kuwa rais. Ana ndoto za kuwa rais yule mdada mdogo mdogo tu mfupi. Watu wote wakashangaa, wakanong'ona wengine, lakini ni ndoto zake alizonazo. Na mimi nikasema safi, haleluya, kwamba ningetamani hata nilijue jina lake niendelee kumwambia Mungu. Lakini salamu yake ya kwanza akasema mimi naishi Nairobi, rais mtarajiwa wa Tanzania. Ni maono alionayo. Kila mtu hapa ana ndoto zake, lakini tunashangaa wapendwa, hatufiki. Kuna mahali Mungu anataka ufike kabisa, na ninatamani usife mpaka umefika hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu ana malengo, natamani mwanao afike pale. Kila mtu ana malengo, mwanae afike pale. Kila mtu ana malengo. Kila mtu ana malengo yake wapendwa. Ndio maana Mungu akasema sasa, mimi kuna kusudi langu ndani yangu kwa ajili yako Mama Msangi. Kuna mahali nataka utoke. Tuliangalia jana kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Mungu anamwambia rafiki yake Abraham, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika hiyo nchi, na mimi nitakufanyia 1 2 3. Cha kwanza kabisa alimwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Alimwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mungu akijua kabisa kwamba kwa habari ya taifa kuna kitu atapata huko. Anaambiwa mtu ambaye ana mke ambaye hajawahi kuzaa. Akamwambia Abrahamu, wewe toka tu. Usiangalie kwamba umeoa na una mwanamke, usiangalie hayo. Na nahisi yule baba alitoka kule akiwa na miaka 75. Alitoka Uru wa Kaldayo akiwa na miaka 75. Huko kote alikuwa hajapata mtoto. Lakini Mungu anamwambia rafiki yangu Abraham, hebu toka tu hapo. Toka hapo. Ukitoka hapo moyo wangu unatamani kukufanyia mambo makubwa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema Abraham alikubali kuondoka. Akaondoka na mke wake kwa kutii sauti ya Mungu. Sio kwamba kule alikokuwa anakaa alikuwa hali chakula. Sio kwamba alikuwa afurahii. Naomba tusirizike wapendwa na maisha tulio nayo. Hebu uwaze kwamba moyoni mwako unatamani kufanya nini kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu namba moja kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Namba moja kabisa, tujenge imani yetu, tujenge msuli wa imani kwamba namba moja habari ya ufalme wa Mungu. Anasema na mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposema natamani kulima shamba la miti, halafu Mungu anapata faida gani? Namba moja, Mungu anapata faida gani? Ni ngumu sana kama mtu umeamua kujikoki kwamba mimi naamua kumtumikia Mungu, ninapanda miti lakini namba moja lazima Mungu atukuzwe. Naamua kwenda shule lakini namba moja Mungu wangu atatukuzwa. Nilimuuliza mtoto wangu nikamwambia unatamani kusoma udaktari kwa sababu gani? Akasema mama, natamani niwe na hela nisaidie wajane na yatima. Ndio mzigo Mungu amempa mwanangu. Ndicho kitu Mungu ameweka ndani mwake. Kwa hiyo anasoma kwa bidii. Akasema mama, wajane watafurahi, yatima watafurahi. Mtu wa jinsi hii ni ngumu sana hata kifo kikampitia. Maana hii ni mbegu ya Mungu. Hii ni mbegu ya Mungu. Kuna maombi ya tumeambiwa Jumapili, kati ya ombi ambalo nimemwambia Mungu nitaliomba Jumapili ni kumwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu hujanivuna. Yaani mimi sijafa. Nimefika mwezi wa 10 sijafa. Hiyo ni, alafu nitamwambia Mungu cha pili, nakushukuru kwa sababu ulimkatalia shetani asinivune. Mmeona eh? Nakushukuru Mungu kwa sababu umemkatalia shetani asinivune. Lakini pia nakushukuru Mungu kwa sababu na wewe hujanivuna. Kwa hiyo nitamwambia Mungu mipango yangu ya mwezi wa 10 ni hii hapa, na kalenda yangu. Mungu ni hii hapa, ya familia ni hii, ya kwangu ni hii. Naomba usinivune kabla sijamaliza mpango wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa una mpango gani mtumishi wa Bwana? Mungu akiangalia mpango kazi namna hii, anasema huyu mtu hatakiwi kuondoka. Huyu mtu haruhusiwi kuondoka. Maana yake malengo alionayo, Ufanye. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu katika jambo lolote. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Anasema na haya mengine yote, watumishi wa Mungu, tutazidishiwa. Afya utapewa, utapewa kila kitu, lakini kwanza mpango kazi wa kujenga ufalme wa Mungu. Sasa anamwambia Abraham, toka katika nyumba ya baba yako. Jana tukasema, kwani kwenye nyumba ya baba yako kuna nini? Kwa nini Mungu anataka utoke kwenye nyumba ya baba yako? Sasa naomba tuangalie kwa haraka. Nafikiri ningetamani kila mtu aandike. Mimi jamani, huduma yangu ni mwalimu. Huduma Yesu alionipa katika zile huduma tano ni mwalimu. Natamani uandike kwa sababu najua Mungu atakutuma mahali kusema hili neno. Amen. Kabla sijakwambia hizo nyumba, kwanza hebu tufungue kile kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Nilitoa shuhuda zangu tu nyingi nyingi, naomba nisirudie tena. Hata Mungu na labda kama Mungu atazichomeka huko ndani. Lakini kuna kila sababu ya kutoka katika nyumba za baba zetu, na tunatoka katika hali ya rohoni. Hebu tufungue kwanza Mwanzo 49. Mwanzo 49. Tunatoka rohoni, watu wa Mungu. Tunatoka kwenye hizo nyumba za baba zetu rohoni. Sio naenda kumwambia baba mimi leo naondoka, mimi nimeambiwa na mama Msangi. Tunatoka rohoni katika yale mambo ambayo katika hayo hatutaweza kufanya kile ambacho tumekusudiwa na Mungu. Mwanzo 49. Naomba nisome ule mstari wa 5 na mpaka wa 7. Mwanzo 49 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 7. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Haya, twende na mimi kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 2. Fungua Kutoka sura ya 2 mstari ule wa kwanza peke yake. Kutoka sura ya 2. Nataka tumfuatilie Musa. Kutoka 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Mtu mmoja wa Lawi, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Maanake mama yake Musa na baba yake Musa walikuwa ni Walawi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja kwanza niongee hapo. Baba yake Musa na mama yake Musa walikuwa ni Walawi. Hapa kuna wewe ni ukoo gani mchungaji? Ukoo wako Godile. Sasa kama wewe ni ukoo wa Godi ule na mke wako anatoka huo huo ukoo. Mmenielewa eh? Kwa mtu mmoja wa kabila la Lawi akaenda kuoa binti wa Lawi. Halafu tumesoma kule kwenye kitabu cha Mwanzo, walikuwa ni watu wenye hasira. Walikuwa ni watu wenye hasira kali. Hawa watu walikuwa ni watu wenye ghadhabu. Jamani, tumeelewana kanisa la Bwana eh? Walikuwa ni watu wenye ghadhabu sana. Walikuwa ni watu ambao wana hasira mno mno kabisa. Biblia inasema. Ni Biblia inasema. Fungua Hesabu 20. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 20. Tusome hapo mistari michache tu kabisa. Kitabu cha Hesabu, lazima tutoke katika hizo nyumba. Unatamani kufika mahali, lazima utoke kiroho kabisa. Hesabu sura ile ya 20 mstari ule wa 5, tuanze ule mstari wa 5 katika kitabu cha Hesabu mlango wa 20.
Nasoma mpaka mstari wa 12. Apewe sifa Yesu. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Angalia ile hasira ambayo Musa ametoka nayo kwenye tumbo la mama na viuno vya baba yake. Biblia inasema Musa na Haruni wakatoka pale walipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, toa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake. Nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Kumbuka amefunikwa na utukufu wa Mungu. Angalia mstari wa 9. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba. Akawaambia, sikieni enyi waasi. Hilo ni kosa la kwanza. Sikieni enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili. Maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunisitai mbele ya kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. No. Kwa kuwa kumnistai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo, hebu sema kwa sababu hiyo. Anasema hamtawaingiza kusanyiko hili katika nchi niliyowapa. Kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Fungua Kutoka 2 mstari wa 11. Tusome na hilo neno pia. Nasikia Roho wa Mungu akinisukuma. Kutoka 2, Kutoka 2. Nataka usikie hasira ya Mungu kabisa ndani ya moyo wako. Utamani kufika pale Mungu anapotaka ufike. Kutoka 2 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema hivi. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania, mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Naomba tutazamane watu wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali upo. Wewe upajui tu, lakini kuna mahali upo. Unatakiwa upatoke ili Mungu aweze kufanya kazi na wewe za kiroho na za kimwili. Nimekuletea huyu mtu mmoja tu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Angalia jinsi Mungu alivyomtetea kuanzia kuzaliwa kwake. Kuzaliwa kwake ana miezi kama mitatu anaenda kufichwa kwenye pembezoni ya maji. Mungu akamfanya kuwa kama salio lake. Alikuwa na makusudi muhimu kabisa na Musa, kama vile ambavyo Mungu ana makusudi na mimi na wewe. Biblia inasema kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kwa baba na mama yake. Kumbuka tumesoma kitabu cha Mwanzo, ni familia iliyokuwa na hasira, ni watu wenye moyo wa hasira. Kila kitu kilitoka kwa mtoto. Ukisoma hicho kitabu cha Kutoka hiyo sura ya 2, akaangalia kuna huko akuona mtu, akamshika yule Misri akamuua. Sijajua alifukuaje. Zile hasira zilimsukuma mpaka akafukua ardhi akamfunika, alafu akaondoka. Lakini haikuishia hapo. Amepewa taifa la Mungu, analipeleka nchi ya ahadi. Mungu amempa mpango kazi, kama na vile na ambavyo una mpango kazi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha ya kiroho, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ameondoka na wana wa Israeli, lakini maneno ya Musa watumishi alikuwa magumu sana mbele za Mungu. Kuna siku Musa alimwambia Mungu kwamba mimi hao watu, kwani mimi ndiye niliyewatungisha mimba, mimi ndiye niliyewatungisha mimba, mimi ndiye niliyewatungisha mimba hawa watu. Ni maneno magumu sana mtu kusema mbele za Mungu. Lakini akafika mahali watu wananungunika, sisi hatuna maji, sisi hatuna maji, tunakufa kwa kiu. Na anayemuona ni Musa. Mungu wakaenda kwenye hema la kukutania. Ni mtumishi wa Mungu wapendwa, na utukufu kawafunika. Na Mungu akamwambia cha kufanya. Naongea na watu wenye safari ya kwenda mbinguni. Watumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa. Na utukufu wa Mungu Lakini kwa sababu Musa hakuondoka katika ulimwengu wa roho, katika familia ya baba na mama yake, kwa yale mabaya aliyokuwa nayo, akatoka kwa hasira. Ametoka kwenye utukufu wa Mungu hapo, akatoka kwa hasira. Jamani, ametoka na majibu kabisa. Musa ametoka na majibu jamani. Lakini angalia kile alichokiburuta kutoka kwenye nyumba ya baba yake. Angalia kile alichokitoka nacho kwenye nyumba ya baba na mama yake, jinsi kinavyomsumbua. Mtu umekaa kwenye maombi, Mungu amekupa jibu tena la amani, hasira inatoka wapi? Ilikuwa sio kosa lake, alitakiwa aondoke. Akamwambia, enyi waasi. Biblia haijasema mambo yote hapa. Biblia inasema yangeandikwa mambo yote hapa tusingeweza kulibeba hivi. Na hakika aliongea maneno mengi sana, wapumbavu nyie, hamna maana kabisa. Akapiga tena mara mbili kwa haya, kunyweni maji. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu. Haijalishi bahari kwa mkono wako ilikatika, haijalishi Musa sijui. Mungu akamwambia mimi ni Mungu. Akamwambia unaona pale Musa hufiki. Hufiki. Kilichomgharimu Musa ni kila alichotoka nacho kwenye nyumba ya baba yake. Wangapi mnanielewa watumishi wa Bwana? Kinachomgharimu Musa ni kile alichotoka nacho kwenye nyumba ya baba yake. Kwenye nyumba ya baba yako kuna nini, mtumishi wa Mungu? Yaani Musa amefanya kazi nzito. Jamani Mungu, unajua ukimwangalia Mungu hivi, unasema Mungu ni baba, Mungu ni muumbaji, Mungu ni mwenye upendo, lakini Mungu ana hasira. Mungu amesema nimeikuza ahadi yangu kuliko jina langu lote. Mungu anaheshimu neno lake. Wewe sema Yehova Rafa, Yehova Elishadai nani? Sawa kabisa. Lakini Mungu analiheshimu neno lake. Kweli Mungu, kweli. Kweli nimetoka Misri mimi. Nimewatoa kwa mkono wako. Mungu, nikasimama mbele ya Farao. Nimeona matendo yako wazi wazi. Kweli Mungu, unaruhusu nipate hasara kubwa hivi. Mungu, mimi niaibike namna hii. Kweli Mungu, namna hii. Nimekaa kwenye ndoa mimi sicheki Mungu. Mungu, maana yake nini? Hivi kweli Mungu, mimi nimezalia dunia watoto. Yaani Mungu, mimi kila mtoto nikimzaa eleweki. Hivi Mungu, maana yake nini? Leo utapata jibu na kesho. Utapata jibu na kesho. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima eti ufike mahali uwe na maswali mbele za Mungu. Uwe usio tu na maombi yale Baba, mwambie Mungu maana yake nini? Mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wako. Nini maana hili jambo? Mbona aibu ndio sehemu ya maisha yangu? Mbona machozi ndio sehemu ya maisha yangu? Mungu, kuna nini? Na mhubiri amesema kabisa, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kucheka. Mbona kila siku mimi ni mtu wa kulia tu? Mpendo, mtu wa Mungu atakwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichomgharimu Musa ni kila alichotoka nacho kwenye nyumba ya baba yake. Ndio maana Mungu alimwambia Abrahamu, akamwambia, sikiliza nikwambie, moyo wangu unatamani kukutumia mno kwa viwango vya kwangu, lakini sharti utoke kwenye nyumba ya baba yako. Apewe sifa ya Bwana Yesu. Hebu andika mifano ya nyumba. Nataka tuangalie mfano wa nyumba. Andika nyumba ya Labani. Mifano ya nyumba katika Biblia. Andika nyumba ya Labani. Andika nyumba ya Labani. Andika Mwanzo 31, Mwanzo 31 mstari wa 30, koma mstari wa 32, koma mstari wa 34 mpaka 35. Mwanzo 31, halafu utasema mstari wa 30, 32, 34 mpaka 35. Alafu andika tena Mwanzo 35, Mwanzo 35 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Mwanzo 35 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 18. Sasa naomba tusikilizane kwa sababu Morning Glory muda ni mfupi sana.
Naomba unisikilize kwa sababu utaenda kusoma hata ukiwa kazini. Apewe sifa Yesu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa nasema mfano mmoja hapo ni nyumba ya Labani. Kwani kwenye nyumba ya Labani kulikuwepo na nini? Na ninaposoma hivi na nyumba kama 9 hapa. Na nyumba kama 9 au 12. Nilivyokuwa najitazama hivi nikajua nyumba ya baba yangu ina nini. Nikajua mimi niko kwenye kundi la nyumba gani. Kwa hiyo nitakapokuwa napita na hizi nyumba, unarudisha mawazo kwenye kama ni mwanaume nyumbani kwa ulikotoka, kama ni mwanamke nyumbani ulikotoka. Halafu unajua aha, kumbe ile jambo nililonalo nilijaribu kwenye maisha yangu. Ukisoma hii nyumba ya Labani, wapendwa, ni ile nyumba ambayo aliendaga Yakobo. Yakobo alienda kwenye nyumba ya Labani, na alivyoenda kwenye nyumba ile ya Labani ndiko alikopata na wale wake wawili. Ndiko alikopata na wale wake wawili. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Lea na mwingine alikuwa anaitwa Raheli. Jamani, tuko pamoja eh? Baada ya hapo, katika kuondoka sasa, kwamba anasema nipe ruhusa, mimi nataka niondoke sasa, na mimi nikaangalie mambo ya nyumba yangu mwenyewe, mimi nataka niondoke. Biblia inasema Labani akagundua kwamba kuna kinyago chake kimeibiwa. Akamwambia Yakobo, wewe umeiba vinyago vyangu. Akasema mimi kule kwetu hatunaga mambo ya vinyago, mimi sijaiba kinyago chako. Akamwambia wewe umechukua vinyago vyangu. Akakataa kabisa. Yakobo akasema hivi, wewe pita popote na kuruhusu, kagua, kagua kabisa. Hata ukitaka tuvue mavazi yetu wewe fanya tu, lakini kiukweli hatujachukua. Yule mke wake Raheli ndiye aliyebeba, na yule mama akakivaa kama ile mikate ya wanawake, asikiaye afahamu. Kwa hiyo akapanda juu ya punda. Wakati babake anataka kusacha akasema, mimi niko kwenye mambo ya kike. Yule baba akasema yeye kweli. Akamwacha, kumbe amekikalia kwa punda. Yakobo akamwambia yule baba, kama kuna yoyote kwenye nyumba yangu anacho, maana mimi najua hakuna, afe. Afe. Asijue mkewe aliyempenda, maanake alimtumikia Raheli miaka mingine 7, amechukua kinyago kwenye nyumba ya baba yake. Watumishi, ukisoma hiyo Mwanzo 35, huyu mama akiwa mjamzito na mimba ya Benjamin, wakati wanasafiri akapata uchungu. Huyu mama akunyonyesha mtoto wake, alikufa kwa sababu ya kile alichotoka nacho kwenye nyumba ya baba yake. Wangapi mnanielewa? Huyu mama alikufa kwa kile alichotoka nacho kwenye nyumba ya baba yake. Na hakika ndio akagundua, kumbe hiki ndio kile kinyago. Biblia haijaeleza kwamba ilikuwaje habari ya kile kinyago. Umetoka na nini mwanamke mwenzangu kwenye nyumba ya baba yako kwenda nacho kwenye ndoa yako? Umetoka na nini? Kinamgharimu mume wako, kinagharimu mpaka watoto. Yule mtoto hakunyonya nyonyo, na hakika kipindi kile kulikuwa hakuna chupa, hakuna artificial maziwa. Mtoto analia kachanga, mama amekatika kwa sababu ya kiapo cha mume wake. Mimi ninaamini hakuna mwenye kinyago, hakuna. Nimetoka na vitu vyangu peke yangu. Asijue mkewe kabeba kinyago. Kwa hiyo lile neno likamuua mke wake. Eti wakina dada, ulivyotoka kwenu uliambiwa nini? Uliambiwa nini unavyoenda kuolewa? Eti akina mama, mnawatamani wa mama leo? Mliambiwa nini eti akina mama? Unaambiwa njoo hapa. Njoo hapa. Mwanaume sio mtu. Mwanaume hivi nafikiri lazima tutoke na uchawi. Hata neno tu. Mwanaume sio mtu. Yaani hilo neno likishaingia, yaani binti anafunga, shangazi amekaa pale. Mama yake amefunga kanga vizuri. Unaona baba yako anavyonitesa. Nataka nikwambie, mwanaume sio mtu. Mwanaume ni mnyama. Kwa hiyo mwanamke anakuja kufunga anasema, hii sijui ngamia, sijui punda, sijui nini. Yaani mwanaume fanya unavyoweza kujiachia kwa mke wako. Akamwambia, we, nikwambie kitu. Usikae hivi, kaa hivi. Unakaa na mwanaume miguu miwili. Kuna makabila mengine msichana anawekwa hapo katikati.
Kidumu. Tafuta kidumu. Uwe na kidumu. Maana ndoo kubwa ikipasuka na maji utapata kidumu mwanangu. Umesikia? Eti nyoa akina mama, tumetoka na nini kwa baba zetu? Mwingine akaambiwa hivi, wanaume wana nyonyo ambazo hazianguki. Si nyonyo za wanaume haziangukagi kama za wanawake. Wanasema kama vile nyonyo za wanaume zinasimama hivi kama sindano, mioyo yao haina maji mwanangu. Yaani mtu anaambiwa maneno mabaya, mabaya ya mume wake. Kwa hiyo hata ukikaa naye hapo anakuangalia kwa jicho la hivi. Anakuangalia kwa jicho. Kuna wanawake wengine wamejenga majumba huko mikoani, waume zao hawajui kwa sababu wametoka na neno kwenye nyumba ya baba yake. Yaani umetoka na neno kwenye nyumba ya baba yako. Yaani ule uko unaenda kuolewa kule. Hey, mwanangu kaa chonjo. Kaa chonjo. Hapa sana. Sikubali kuonewa. Mwanamke anakuja tayari, anakuja kufunga ndoa, nilibounce tayari, nilibounce. Tutaongea vizuri kwa akina mama. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Wanaume mmetoka na nini kwa baba zenu? Anaambia kwenye Biblia, mwanangu sikiliza. Adamu alidanganywa na mke wake. Usimwambie mkeo kila kitu. Ni neno. Wazee wamekuweka kikao hapo. Unakuta baba na mipango mikubwa hivi, ukifia kwenye gari, nani anayejua kwamba siku yake itafika lini? Nani anayejua muondoko wako wa kuondoka duniani utakuwaje? Nani anayejua? Lakini wababa wana siri, maanake alivyotoka kwenye nyumba ya baba yake aliambiwa, mkumbuke Adamu na Eva, mwanangu. Ukasema siri zingine, uje tuambie sisi na baba yako. Usifunulie mwanamke Facebook yote. Usifunue kabisa moyo wako kwa mwanamke wako. Unakuta mwanamke anaona tu, mama anaona tu, mama anaona tu. Mbona baba yuko busy sana kuandika barua? Mama anaona tu. Mbona baba kama mama anahisi hisi, ukiuliza wewe kwani una shida gani? Huli. Mungu akaniambia hilo liache. Wewe kwani huli? Huvai nguo? Una shida gani ya kujua mambo yako? Watu wananunua mashamba, wanawake hawajui. Watu wana fedha benki, NMB, sijui CRDB, mwanamke hajui. Kwa sababu ametoka na neno kwenye nyumba ya baba yake. Jamani, semina hii lazima yaani hayo yote lazima tuyaondoe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Mungu anaamuru baraka mahali penye roho ya umoja. Kuna baraka utazitafuta. Kuna mambo mzee unataka ufike. Na kwa sababu mke wako amekunja ngumi. Hey, ngoja nirudie tena akina baba. Mke wako akikunja ngumi hivi, mimi nakwambia kuna mahali utafika. Kuna mahali hautafika. Biblia inasema Mungu anaamuru baraka mahali penye roho ya umoja, pamoja kwa umoja. Kuna mahali baba unatamani ufike, lakini kwa sababu mke wako amekukunjia ngumi kwenye ulimwengu wa roho, mtumishi utafika? Hufiki. Yaani utafika, mimi nakwambia. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Nilimwambia Msagi siku moja, nikamwambia rafiki yangu, nimamsha usiku. Mimi nikitaka kuongea na mume wangu mambo nyeti, mambo muhimu, siongeagi na yule baba tukiwa tunakula ugali. Nasubiri amekoroga, imefika saa 9. Usingizi umenoga, namwamsha. Namwamsha. Sio namwamsha ile ya hivi, namwamsha kwa kumshutusha. Maana yake kuna ile unaweza kumwamsha tu mtu kwamba hebu nisindikize hapo nje. Hiyo amsha mpaka anashutuka, mpaka mdundo wa moyo unatoka. Alafu namwambia hivi, twende sebuleni na neno na wewe. Macho yangu lazima yabadilike. So twende sebuleni, kuna kitu nataka kama hivyo unaota ndoto, hebu katika jina la Yesu zinduka. Hata uso wangu unabadilika. Yaani body language lazima itangulie. Body language ni nini? Yaani mtu anaweza kuangalia usoni. Yaani mimi kuna kipindi nikimwangalia Msagi mimi namwambia hilo neno usiongee hapo. Nikipiga macho hivi anajua hilo neno hapo hatakiwi kuliongea. Nikimpiga macho namwambia mtumishi toka hapa, hapo panaleta kitu sio kizuri. Nimejifunza mimi kuongea na mume wangu na watoto wangu kwa kutumia uso. Jamani, si mnanielewa eh? Ninamwambia twende, kuna kitu nataka nikueleze. Twende sebuleni, Nataka ni nani kwanza? Naambia sawa kabisa, lakini utakuwa na mwendo. Huwi na mwendo. Nyumba yako inafanana na nyumba ya Labani. Nini umetoka nacho kwenye nyumba ya baba yako, mtumishi wa Bwana? Ni nini ambacho kinakupa kiburi? Mtoto anaanza siku ya CNF anaambiwa mtoto wetu ana jeraha, mwanetu ana nini, kwa hiyo muangalie vizuri. Halafu chumba chake kipo, kitanda chake kipo. Maneno gani hayo? Maneno gani hayo? Unamwambia mtoto wako kwa kweli sisi tunamshukuru. Yaani mtoto wa kike anaolewa kwa matajiri. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mungu. Hatukutegemea mtoto wetu angeoa familia kama hii, lakini anyway. Unamfundisha nini huyu mtoto? Narudia tena, ni kinyago gani umetoka nacho kwenye nyumba ya baba yako? Musa alitoka na hasira, pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nikwambie rafiki yangu, alinyanyuliwa hivi akaambia, unapaona pale, mimi ni Mungu, hufiki. Hufiki Musa. Halafu nikapata huzuni mpaka Mungu anamwambia mbele ya Yoshua, anza kumwandaa Joshua, anachukua kijiti chako, we pale utafika. Nilisikia kuumia. Hivi kwa nini Musa hakusema Mungu nisamehe? Kwa nini? Kwa nini hakusema? Kwa nini hakusema? Watumishi wa Mungu wapewe sifa Yesu. Narudia tena, umetoka na nini kwenye nyumba ya baba yako? Mke wako ametoka na nini? Lakini kwa sababu tuna damu ya Yesu itatusaidia. Amen. Mtu anasema mimi na hasira yangu, mimi na hasira yangu, usiniambie hapa. Unamjua baba yangu alivyo, ndivyo na mimi nilivyo. So what? Kwa hiyo yaani baba ukiingia ndani ya nyumba watoto wote wananyoa kama lile ua la saa 6. Unajua lile ua la saa 6 ukilifanya hivi linyanywea. Kwa sababu kilichoko kwa baba yako ndicho kiko kwako. Alafu mtu anajiona, yani anaona fahari kabisa. Siku baba ukicheka watoto wanaenda kuhadisia shuleni. Leo tumeona meno ya baba. Tumeona meno ya baba. Maana ni roho ya ukatili kama baba yako alivyokatili. Kuna wanaume huwa hawacheki. Jamani chekeni muishi. Yaani mtu acheki. Anamkoni mwana baba yangu mimi anacheka. Yaani we watu wanacheka. Unajua unapocheka kama kuna mwanasayansi atanikubalia. Yaani mtu anapocheka unavyo relax kule ndani, yaani unapocheka, yani unapofurahi, unapo smile unaongeza siku za kuishi. Lakini kuna watu wana hasira, hakusemeshi, anatetemeka, hajafungua mdomo, anatetemeka, mshipa unatoka, hajafungua mdomo. Halafu unasikia hapa anafanya hivi, akikuangalia hivi macho yanataka yanatoa machozi ya hasira. Acha ushamba, huo ni ushamba. Jamani, kila mtu anatakiwa amfurahie Mungu. Haleluya. Unamfurahia mke wako siku amekuletea hela kwenye kikoba. Hey, ameleta milioni ngapi? Maana umeona hela. Mama unafurahi kwa sababu siku hiyo baba amekupa kitu kizuri, sijui wax, sijui nini. Wapendwa, umetoka na nini huko? Naomba kila mtu anapotoka, mimi sitaki tufanye counseling kwanza. Unajua mimi huduma yangu ni mwalimu. Katafakari kwanza. Hakuna kilichoko kwa baba kiko kwenye nyumba yako. Hakuna kilichoko kwa baba kiko kwenye nyumba yako. Hakuna magonjwa yaliyoko nyumbani kwa baba yako yameshaenda kwa ndugu yako, Umenitoka. Mwingine akanipokea, mtoto wa kike. Mama anasema bora mzigo umenitoka. Mwingine naye akaupokea. Mama akaanza kunenepa. Mtoto wa kike. Mtoto wa kike. Umeondoka na neno gani kwenye nyumba ya baba yako? Sisi tulioolewa tumeondoka na neno la jinsi gani kwenye familia ya kwenu? Na Biblia inasema maneno ni roho. Mtu anaweza akasema neno miaka 40 iliyopita na alishakufa miaka 20, likakutafuna mpaka sasa hivi. Habari kusema mimi nimeokoka, ya kale yamepita. Sawa kabisa. Yesu alisema Lazaro toka huku nje. Akatoka yule aliyekuwa amefungwa sanda na leso kwenye macho yake. Yesu akasema mfungueni. Ukishampokea Yesu kuna kinachofuata. Apewe sifa Yesu. Wiki hii utaenda kujioji. Utaenda kujioji. Naomba nisome na nyumba. Andika nyumba hii ya pili alafu tutaishia hapo. Kesho Mungu atatusaidia. Inapatikana kwenye Isaya 42 mstari wa 7. Nitatumia tu dakika 5, naomba usiondoke. Ngoja nifafanue tu kidogo alafu utaondoka. Apewe sifa Yesu. Isaya 42, nikuonyeshe nyumba nyingine. Isaya 42 mstari mmoja tule wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 42 mstari wa 7. Tuanze mstari wa 6. Anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Sikiliza, kuyafunua macho ya vipofu na kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Nyumba ya kwenu imefungwa na nini? Ni roho gani imefunga nyumba ya kwenu? Ni roho gani imefunga nyumba ya kwenu, mtumishi wa Bwana? Kuna vifungo vingi, vifungo vya magonjwa, vifungo vya umaskini, jamani, vifungo vya kukataliwa. Vifungo vya kukataliwa. Ningesema vifungo viko vitatu. Kuna vifungo vinavyoshughulika na mateso peke yake. Kuna vifungo vinashughulika na utumwa peke yake. Halafu kuna vifungo vya kuchafua. Makundi matatu. Makundi matatu. Nikizungumzia kifungo cha mateso, magonjwa, kuonewa, mtumishi wa Mungu kukataliwa. Nyumba ya baba yenu ina kifungo gani? Cha utumwa, ulevi, uzinzi, hey, mitala. Mitala ni mwanamume ambaye ana mke lakini ana wanawake wa nje. Mitala, roho ya mitala. Uongo, wapendwa, uchawi, kutumikishwa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka wakasema hivi, wakasema yani wakatumikishwa na kuteswa ni mambo mawili. Unakuwa mtumwa. Nyumba yenu ina kifungo gani? Nyumba ya baba yako. Kwenye nyumba ya Musa, ya baba yake Musa na mama yake Musa, ilikuwa imefungwa na roho ya hasira, na ilimkosti mtoto wao, ilimgharimu mtoto aliyeaminiwa na Mungu. Ngoja niwaambieni watu wa Mungu wa Njombe, rafiki zangu, Mungu angeweza kumtafuta mtu mwingine. Mungu angeweza kutafuta mtu mwingine. Na ndio maana haikumpa Mungu shida. Musa anaendelea kufanya blanda, oh, mimi ndiye niliyewajaza mimba hawa. Ha, naona Mungu akapotezea. Wanasema Mungu akafanya kama kupotezea. Huwezi kumwambia Mungu neno baya namna hiyo. Wewe Mungu amekuheshimu. Walikuwepo wanawake wanaweza kutoa watoto wa kiume, lakini wewe Mungu kakuheshimu. Unamwambia Mungu neno bovu baya namna hii. Mungu akapotezea. Akafika mahali, anasema enyi waasi, wajinga nyie. Akapiga ule mwamba kwa hasira. Mungu akasema akampandisha, akamwambia mimi ni Mungu. Pale ufike. Familia ya kwenu imefungwa na roho gani? Unamwambia mtoto nataka usome, nataka usome. Unapiga mboko, unafanya nini? Wakati kwenu mmefungwa. Hakuna aliyesoma hata mmoja. Hakuna msomi aliyesoma kabisa kule kwenye familia ya mume wangu. Yaani naongea tu jamani, lakini ni ushuhuda jamani. Aliyesoma sana ni ualimu pasipo elimu.
Ualimu pasipo elimu zamani hizo upe. Hata darasa la 7 si walikuwa wanaenda. Halafu eti mama Msangi, nataka mtoto wangu awe daktari. Wewe acha kabisa, ili ni kosti. Ili ni gharimu wapendwa. Nimehamisha shule mpaka nimekoma. Yaani nimepeleka shule za viwango, lakini mtoto na zile roho za kukatwa nywele na zile roho za kufanywa hivi pamoja na vifungo vya kuto kusoma kwenye nyumba ya mume wangu alikotoka. Eti nataka nijenge ghorofa, nataka nijenge. Wakati kwenu mna manyasi, nyumbani kwa babako kuna manyasi. Yaani nyumba iliyoenda shule kabisa ni ya manyasi yenye rumu 5. Halafu eti unataka ujenge nyumba. Ukishaanza kuweka tu msingi, unapata ugonjwa, hela yote inaenda kwenye ugonjwa. Unasema jamani hapana, unaenda kuchukua mkopo, unaibiwa. Unajua kwa nini? Kila roho ina wasimamizi. Jamani mnanielewa eh? Kila roho. Mungu akasema hivi, hakika nimeona mateso ya watoto wangu kwa sababu, hakusema Farao kwanza, ya wasimamizi wao. Kwa hiyo unapotaka kuinuka hivi, zile roho kwenye nyumba ya babako zinakuja fast. Sema hamruhusi kujenga nyumba, hamruhusi kumtumikia Mungu. Unakuta mtu kabisa anatamani kumtumikia Mungu nini nini. Angalia unavyokataliwa na wenzako. Hawakutaki. Ukishika mtu maiki hivi wanasikia kichefuchefu hivi, kama vile unanuka shopo ya samaki. Ukiingia kwenye kwaya hawakutaki. Kuna kifungo cha kuto kumtumikia Mungu kutoka kwenye nyumba ya baba yako. Jamani, hebu Mungu atusaidie. Jamani, mmenielewa rafiki zangu? Mimi naongea na walokole hati hapa. Naongea na watu ambao wameamua kuondoka saa 10, wameoga, wamevaa nguo, wamekuja hapa. Unapotoka hapa leo, rudisha mawazo yako nyuma. Nyumbani kwa baba yako kuna nini? Nitaongea nyumba 12. Na hakika hautakosa ya kwako. Usipopata ya kwako basi wewe utatuombea. Utatuombea mtumishi wa Bwana. Hamjawahi kuona watu wanatamani kumtumikia Mungu? Mtu anatamani kabisa kumtumikia Mungu kabisa, lakini kwa sababu ya wasimamizi kuna kifungo cha kuto kuikaribia madhabahu ya Mungu. Kiko kwenye nyumba ya baba yako. Kiko kwenye nyumba ya baba yako. Maana kulipozaliwa tu breki ya kwanza, mama ukaitwa nyumbani, kaa hapa. Ukavuliwa nguo mpaka hapa, maziwa yako nje. Ukavalishwa lingozi la kondoo linalotepeta. Alafu umezaa mtoto wa kike. Haya, mke wenu huyo. Wewe yani wewe hapo sasa unatamani kumtumikia Mungu. Mke wenu huyo hapo. Wanachukua wanakata mbuzi sikio. Ile damu haipakagi hapa, inapakwa kwenye sikio ili usisikie cha Mungu. Wajanja, damu inajua mahali wanakoiwaka, kwenye miguu, kwenye masikio. Kwa nini wanapakaka damu kwenye masikio? Ili usisikie nje ya cha Mungu. Yaani cha Mungu utasikia. Hutasikia cha mzazi, hutasikia cha mume, hutasikia cha mke, utasikia cha mashetani. Halafu mtumishi wa Mungu umeokoka sasa. Umeokoka sasa. Hallelujah. Hallelujah. Yaani ukikaa hapa hadi wewe kazi yako kusikiliza habari mbaya tu. Hey, fulani jamani. Yaani wewe ni mpelelezi FBI. Yaani fulani sikio lako ndio liko hivi. Lakini cha Mungu, Mchungaji, nikwambie kitu. Kule kwenye kwaya, mchungaji kumeoza. Sio mwimba kwaya, lakini unajua habari za kwaya kwa sababu lisikio lako lina dishi, ni FBI, lilishatengenezwa siku ile ulipozaliwa, limewekewa network ya kuzimu kabisa. Jamani, mnanisikia? Mpaka mama mmoja akaitwa mbunge. Mbunge. Mwingine akaitwa sijui alipachikwa jina gani. Wakasema yani ukitaka kusikia habari mpya mjini, nenda kwa mama Makelele utaipata. Alafu ni mke wa mtumishi wa Mungu. Anazipataje? Ana dishi lenye antena. Wewe mwingine akasema bali nisipoongea nasikia mpaka navimbiwa. Maana sikio lake liliunganishwa kwa sadaka ya damu ya kishetani kutoka kwenye nyumba ya baba yake. Hebu tusimame, simama. Simama. Nakuomba ukamate sadaka yako. Wewe
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu atupe nini? Haleluya. Mungu atupe nini? Neno la Mungu linasema imarisha yaliyosalia. Yako mengi ambayo yamesalia. Ndio maana kila siku tunapata ujumbe mpya. Bwana asifiwe. Na kila tunapoendelea kuyaachilia yale ambayo Mungu anazungumza na sisi, unazidi kuona na wewe unaendelea kuwa mpya zaidi. Upokee baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende katika amani na furaha ya Bwana wetu Yesu Kristo.